So habari yako mtazamaji, by the way karibu sana. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. And siku ya leo bwana, nitakuwa kama unavyoniona, by the way ni different kidogo leo. So nipo live by the way na my brother all the way kutokea Kenya, Mashpur,
Yo, what's up bro?
mtoto wa mama Kizimkazi.
Mwenyewe la Siboni.
Last born. Okay, ko huwa anaanza Doto Magari afu wewe ni last born.
Eh, Last Doto Magari sasa unajua ndo mkubwa alafu afuate mimi.
Okay.
Last born sasa mwenyewe.
That's ukihitajika utaitwa.
Ukihitajika siku zote unaitwa na mama.
That's good.
Yeah.
By the way, tutaongea mengi zaidi mbele, lakini straight tuende kwenye point kuhusiana na issue ya Otile Brown.
Okay.
By the way, ni kama wiki kama sio wiki mbili, I think wiki na nusu alipofanya interview na Oga Obinna.
Yeah.
By the way, aliongea kitu ambacho mpaka leo kina trend kuhusiana na issue.
Sure.
Alisema kwamba East Africa hakuna msanii international, hakuna, hatuko kwenye hizo level.
Mhm.
Na by the way pia siku ya jana alipata bahati pia kuweza kupiga story na my brother by the way Sky.
Okay.
Yes, akazungumzia issue nzima ya kauli yake ile, watu wamechukulia tofauti kwenye mitandao, watu wakaanza kumbeza, akaanza kujitetea kwamba alikuwa anamaanisha kwamba East Africa hakuna msanii ambaye ana uwezo wa kuperform zile nchi ambazo mfano watu kama West Africa, Nigeria wanaweza wakaenda wakaperform.
Mhm.
Namaanisha nchi kama vile labda ukienda Mexico, you know, like hatuna huo mziki ambao unaweza ukatupeleka kule watu wakawa na vibe, kwa sababu hatujafikia huo uwezo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anamaanisha, kumaanisha kwamba eti hatujafikia level ya kutoka nje na kwenda kufanya shows, kwa sababu yeye akajitaja kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya show nje sana, japokuwa haposti. So nataka tulichambue as you are a Kenyan, wewe ni Mkenya, kwa hiyo unaweza ukaliweka hili swala vizuri zaidi. Ndio maana nikasema nimtafute Mashpur tuweze kuongea. Nitaanza kukuuliza swali la kwanza. Kwa kauli ya Otile Brown, by the way, nataka wewe as mtu ambaye unafuatilia mziki wa Kenya, unaionaje alivyosema kwamba East Africa hakuna international artist?
Okay. Mhm.
Wewe kwa upande wako unakubaliana naye?
Okay, unajua kwa mara ya kwanza Otile Brown alipozungumza akasema East Africa hakuna international. Unajua kwa wengi sana tulimuelewa kitofauti, which means tuko najua anadharau wasanii wengine, but kwa hatuko tunajua ana idea gani kwenye kichwa chake.
Yeah.
So kwa video ambayo alitoa jana ndiye alikuja kuweka wazi kwa nini anasema in East Africa tuna international, kwa sababu tunahitaji tubadilishe mtindo, kwa sababu kiukweli kuna mambo mengine aliweka wazi ambapo mi nakubaliana nayo.
Yeah.
Kuna maarena ambazo kina Remi wanajaza, ambapo sisi tukitoa wasanii wetu hawezi wakajaza. Sijui kama unanielewa ndugu yangu, lakini tuko na wasanii ambao wamefika kimataifa.
Sure.
Kuna wasanii wameenda mpaka international, but sasa vile viwango bado hawajavikamilisha. Ndio nikipitia juzi juzi nimepitia pitia nimeona ameeleza pia hiyo issue ya Harmonize kupost, amesema yes, tayari si msanii wa Bongo Flava, yeye hataki kuitwa msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu alipomwona anaitwa nani Remi huyu akijiita ataka aitwe Whisky, aitwe Afrobeat, which means ashatoka, unajua ashafungiwa, kuna sehemu unafungiwa, so unakuwa limit.
Whiskey. Yeah. Yeah.
So anajaribu kufungua wasanii to expand, tujiexpose na tuimbe, kwa sababu hii yote inaenda kwa mashabiki. Mashabiki wa saizi tuseme Diamond change aanze kuswitch to sing English, itaanza kuleta shida hata ndani ya Tanzania.
Yeah.
Wataanza kusema amegeuka nini, ameacha lugha yake ya taifa, ameanza kuimba vitu ambavyo ni vya wazungu, ameanza kujiga wazungu. But no, we are targeting to reach far. Ukiangalia Nigeria, mostly artists from Nigeria wamedominate US, wote wako US.
Yeah.
Most of them wapati Nigeria. Why? Sasa sisi nasi tunahitaji tupatie kitu. Sasa kitu ambacho inatulimit sisi ni kuwa hatutaki kufunguka, hatutaki tuende tupige mpaka international, so tunakuwa local. Nyimbo zetu zicheze Kenya, zicheze Uganda, Rwanda kidogo, Burundi, basi tosha. Kama imeenda sana ni ile imechambua chambua Kiingereza imeenda. Nitakupa mfano mzuri and ukiangalia mfano katika nyimbo ambayo nani alitoa Harmonize, I'm Single.
Yeah.
That song wakati ilitokea Tanzania walileta vurugu sana, wakasema mbona Harmonize ameanza kuimba nyimbo za kizungu.
Yeah.
But guess what?
Hiyo song ilipea Harmonize the next level because ilifanya mpaka nani anaitwa nani huyu Ruger, I think so, wakafanya remix, which means the song ilienda viral na ikaperform.
Sure. I agree with that. Yeah. Yeah, na pia kuna yule binti kutoka South Africa pia wamefanya pia remix.
So angalia, so which means song imeenda Africa. Tuweke na nyimbo ambayo aliimba Matatizo.
Yeah.
Matatizo huwezi linganisha na Msingo.
Sure.
Take it to the bank, bro.
Yeah, I can confirm that.
Take it to the bank and back in the morning.
I can confirm that.
Huwezi ukacompare.
Yeah.
So Otile Brown kwa kusema hivyo alikuwa anajaribu kusema we need to change, kwa sababu tutaimba Swahili all time. Tunahitaji tufikie ulimwengu mzima, kila mtu atufahamu, ajue ni msanii kutokea Tanzania, Diamond anaimba kwa Kiingereza, anapiga, ana perform, inakuwa competition.
Yeah.
Leo hii tunaona Ben, unaona Ben venye tour zenye anafanya, kwa sababu ukiangalia kuna nyimbo wamekuja kutoa na Harmonize wakiwa na ule Mwamerika, ile collab.
Yeah, mash. Yeah.
But ukiangalia hata Master J mwenyewe akasema Ben aliua katika zile verse. So tunahitaji tujiige, tunahitaji tujifunze, tusiwe limit tukasema ye bana sisi tunabaki kwenye Kiswahili. Hapana, we need to go another level, bro.
Sure.
So kauli ya Otile Brown venye ameiweka wazi, mimi nimemuunderstand na nikajua alikuwa na kitu chenye anaongelea, lakini unajua most of the time watu wanapenda kutrendisha vipande, yeah.
Oh, okay. Ko unakubali kwamba mwanzoni watu walimuelewa vibaya.
Mwanzoni watu walimuelewa vibaya, lakini kwa sasa hivi wenye wamemsikiza na wanajua industry ya music ni nini, tumemuelewa kwa uwepesi.
Okay, so nimejaribu pia kupitia comment za watu. Kuna watu wengine bado ni Kenyans by the way, lakini wanasema Otile Brown ni msanii ambaye anavimba, anawavimbia wasanii mpaka mashabiki Kenya. Hili wewe unalizungumziaje?
Otile Brown yeye mwenyewe most time haonekani kwa ground, hatujui kama yuko Kenya, hatujui kama yuko US. So sio unajua hawezi jua kama yuko US, yuko wapi.
Okay.
So unajua most of the time mimi naweza sema kwa Otile Brown, yeye kauli yake unajua alivyoweka ameweka kisawa, na labda tu ndio nimekuambia mashabiki lazima wazoe.
Okay. Yeah.
Unajua hutapata positive na negative, lazima upate both.
Sure.
Na siku zote kama unafanya kitu kizuri zaidi, kuna wale ambao watakupiga jiwe na kuna wale ambao watakusifia umefanya kitu kizuri. Sasa those people ambao understand the music industry, so wataongea shit because waelewi chochote, wanataka most of the time wawe na Otile Brown for what purpose?
Okay.
Kama nyi Tanzania Diamond wanakaa kibarazani na watu
No.
sasa.
So hapo kama nimepata point yako ni kwamba amezungumzia hivyo kwa sababu nchi ambazo labda wasanii wengi walizozoea kufanya shows, kwa mfano USA na UK, hizo ni nchi ambazo kwa mfano wa Nigeria wametawala sana kule. Ina maana sio nchi ambazo unaweza ukaandaa show kama ni Nigeria ukakosa watu, si ndio?
Kabisa.
Ndio maana tunaona msanii kama I mean, CK ana ngoma kadhaa lakini still anaweza akajaza kule.
Yeah. Kabisa. Unaona?
Okay, that's a point. Lakini hawezi kuvuka mipaka ambayo alichozungumzia Otile Brown ni kwamba nchi kama vile Mexico, sehemu ambayo unahitaji utengeneze hit. Rema leo akisema aende Mexico akifanya show anafanya kwa sababu ana hits worldwide. Hicho ndio kitu ambacho anakimaanisha, right?
Yeah.
Okay, that's good. Another, yeah.
Hiyo ndio kitu anajaribu kumaanisha. So tunahitaji to bring music zenye zitavuka level mpaka ziende international, whether than unajua a simple language is English, by the way.
Okay. Yeah.
A simple language yenye unaweza communicate na mtu akakuunderstand akajua huyu mtu anaeleza kitu fulani is English. So Otile Brown kwa kauli yake anajaribu kumaanisha wasanii wa East Africa tujaribu kubuild, hata kama tunaimba Bongo Flava but English, tujaribu kuput on English kwa music zetu.
Yeah.
The way kama tuna sing but Swahili ipo but English ipo.
Okay.